Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikuombe usiache kusubscribe chaneli hii, kushare na kucomment. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, na kuomba uweze kunitafuta kwa namba simu 0765323307. Imma kichwa cha habari cha somo yetu ya leo hii ni tarasimu ya ajabu kabisa, tarasimu ya kuweza kumvuta mtu kimapenzi. Bado niko na huu uwanja kwa yeyote yule ambaye mwenye kusumbuka na swala hili la mapenzi, kipi na nini afanye? Tarasimu hii ambayo unaiona mbele yako utaweza kuitumia insha Allah kwa ajili ya kuweza kumdhibiti mpenzi, mke wako, mume wako ambaye ni mwenye kukusumbua kwa namna moja au nyingine ndani ya penzi. Tahadhari, sitoi somo hii kwa wale ambao michepuko au wale ambao wenye kuweza kumwasi Allah. Sitoi kwa ajili ya mapenzi au upenzi kama ambavyo anavyochukulia jamii katika jamii. Hawala asiyekuwa wa halali kwako, na utakapoenda kuifanya na kuitumia katika mazingira hayo, hiyo haituhusu, shauri yako, na utaenda kumjibu Muumba mbingu siku ya siku. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza majumba yetu na ndoa zetu katika majumba yetu. Naam, kumuita na kumvuta mpenzi, mke wako na aje kwa haraka au mume wako, kama ambavyo unavyoona huu mchoro. Hizo ni namba au harufi, herufi, na kama unavyoona ya kwamba huku pembezoni hizi herufi zilizozungushiwa katika pande zote nne, bimaana utaiandika na utaichora kama inavyoonekana. Siku iwe siku ya Jumatano, Ijumaa au siku ya Jumapili. Kisha utachukua jina la huyo mtu ambaye unayeweza, unaotaka, unahitaji kumuita na kumvuta. Utaiandika jina lake mara 4 au mara 7. Utaiandika jina lake mara 7 katika kila upande miongoni mwa pande hizi nne za hii tarasimu. Kisha utaisomea surati Alam Nashrah Laka Sadrak kwa kusema hivi: Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Utaweza kuisomea mara 75 baada ya kuishaichora na kuandika majina ya malaika wanne, bimaana Israil, Israfil, Mikail na Jibril, malaika mkubwa, kwa kumwandika juu ya hiyo tarasimu. Kisha ndio uandike hayo majina mara 7 ya huyo unayemtaka, bimaana jina la unayemhitaji liwe chini ya hayo majina ya hao malaika. Utaisomea Alam Nashrah mara 75. Kisha utaenda kuitafuta baada ya kumaliza kuichora na kuiweka juu ya mti mkubwa ambao upepo unapokuja basi tarasimu hiyo inapigwa na upepo kadiri inavyopigwa na upepo, na yeye yule kule akili inakuwa ni yenye kupapatika kama ambavyo umenuia wakati unaifanya, wakati unaisomea. Bukhuri ni bukhuri khair, ubani jawi, ubani zuhra, ubani maka. Jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Unaweza ukanitafuta kwa hizo namba 0765323307. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.